Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika Shajara ya Pendo TV. Ni matumaini yangu buheri wa afya ikiwa ni siku nyingine ambayo Mola ametujalia. Jina langu ni Job Simiyu, karibu. Mwanaume mmoja katika kaunti ya Nyeri kule Mathira amejiua baada ya kumuua mkewe. Katika hali isiyoeleweka, wanakijiji wanabaki katika huzuni na mshangao huku polisi wakizidisha uchunguzi kubaini sababu ya mauaji hayo.
Nafikiriwa kuwa amepigwa na nyundo kwa sababu kuna nyundo iko pale. Tukapata kama damu nyingi imemwagika pale. Sasa wakati alikuwa amefunikwa, lakini wakati hiyo blanketi ilitolewa tukapata kuwa amegongwa na kitu kwa kichwa, damu imetapakaa huko.
We have lost a very active member, in fact, in community health, in mental health, in screening, she has been in the forefront. And recently, maybe because of loss of jobs, her husband has been at home. We don't know what triggered the reason for his suicide and killing his wife.
Hata tukiwa hapa tumesikia kuna kesi ingine imefanyika hapa Lagati, kuna mzee mwingine amejinyonga. Kwa hivyo tunaweza ambia watu wavumilie hata kama maisha ni magumu.
Wafanyikazi katika kiwanda cha Mumias Sugar sasa wameitaka shirika la Sarai Group kujiondoa. Hii ni baada ya wafanyikazi hao kulalamikia mazingira duni ya kufanyia kazi na pia marupurupu kidogo. Akizungumza katika kiwanda hicho cha Mumias Sugar, mwenyekiti wa wapakiaji Paul Ojuma alilalamikia wafanyikazi wadogo kufanyishwa kazi kupita kiasi na hivyo kumwomba Rais William Ruto kuingilia kati kwa kuwatafutia wawekezaji wapya.
Pia upande wa kulima kama imeshindikana upande wa Lotus, uende kwa kupalilia miwa, unaambiwa laini tatu na hiyo urefu yote unaambiwa laini tatu shilingi 150. Kwa hivyo tunadhulumika kila mahali unakimbilia ni dhuluma tupu.
We had our arrears, we had our SACCO savings, we had our pension schemes. And all this money imekwama pale ndani ya factory. And now this brings the reason why sisi hatujakuwa na mahali pa kuenda, hatujakuwa na maisha yoyote tunaweza ishi away from Mumias.
Kama ni kutuletea mwenye anaweza kutupa kazi, ulikuwa umepromise hata hapa Malaba. Ulisema unapeleka Mumias back to the parastatal na unatuletea investor wa nguvu mwenye ako na uwezo and the financial muscle ya kutusaidia.
Wakili Okiya Omtatah sasa anatishia kuwasilisha kesi mahakamani kuhusiana na ushuru wa nyumba. Alisema mradi huo una nia njema lakini pia unakiuka katiba kwa kiasi kikubwa. Akizungumza mbele ya rais, seneta huyo alimtaka afikirie upya kwa sababu anasema yuko tayari kumpiga vita mahakamani.
Nimemaliza kusoma bajeti yako Ijumaa. Nimeisoma kila kipengele Ijumaa. Ina maneno mazuri, ina maneno mabaya. Watu wasikudanganya hapa ati kila kitu iko sawa. Na yale maneno mabaya ambayo yako pale mengi inafuruga katiba. So please, I plead with you. I've already prepared a petition to go to court. But when I heard you are coming to Busia, I did not file it last week. I held on. I pray that we look at this bill. If we can avoid having to go and fight in court, we avoid. But if people are coming here to say that everything is okay and what have you, then next week we shall be fighting in court, and it's bad for friends to fight.
And my brother Okiya, my very good friend, you know, you used the court platform because it was the only platform available to you. Nimesikia ukiambia rais utaenda mahakamani. Mimi am an officer of the court, I'm an advocate of the High Court of Kenya. Lakini sasa watu wa Busia wamekupatia forum. You are the honorable senator of the great county of Busia. You don't need the courtroom no more. You need the floor of the Senate of the Republic of Kenya.
Na kwingineko, kasisi mmoja amekamatwa baada ya kudaiwa kulaghai kanisa la ACK Mwea Town zaidi ya shilingi milioni 2 ambazo zilikusudiwa kununua viti 410. Idara ya upelelezi wa jinai DCI ilisema kuwa Gilbert Kariuki na mwenzi wake walipewa kandarasi ya kuwasilisha viti vya kanisa mnamo Februari 9 mwaka huu, lakini waliachana na masharti hayo na kutoroka. Ripoti za waumini wa kanisa hizo zilifichua kuwa juhudi za kumtafuta mhubiri huyo hazikufua dafu, jambo ambalo lilimfanya kasisi wa kanisa hilo kuwasilisha ripoti kwa kituo cha polisi. Polisi walifanikiwa kumkamata Kariuki na kufikishwa katika mahakama ya Waruguru ambapo alijibu mashtaka ya kujipatia pesa kwa njia ya uongo. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amejipata upande wa pili wa wanaharakati wa haki za kibinadamu baada ya kupitisha sheria kuhusiana na mapenzi ya jinsia moja. Kumbuka mswada huu uliweza kupitishwa mwezi Machi na pia kurudishwa kwenye bunge ili kufanyiwa marekebisho. Hivi sasa sheria hiyo mpya ambayo inahusisha itikadi zote za mapenzi ya jinsia moja inaweza kumpa mtu kifungo cha maisha au pia kifo ikiwa itamhusisha mtoto mdogo, mtu mlemavu ama anakayeathiriwa alikuwa na ugonjwa ambao si wa kutibika.
We have no choice but to stand our ground. Otherwise, if we don't stand our ground, this is what is going to happen. Next time, they will bring another condition on our laws. Don't pass this law. If you do so, then X, Y, and Z is likely to happen. So if we don't stand our ground as a country, as a people, as a community, then we will completely have seceded our sovereignty and independence as a country.